Majina naitwa Kashinde Henry Shambogo, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Misungwi. Leo tuko chuo cha TIA wilaya ya Misungwi kwa ajili ya kusherehekea na kuadhimisha siku ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Vijana wa Chama cha Mapinduzi wanaosoma chuo cha TIA wamewiwa kuitana na kutualika kuja kwa ajili ya kukata keki ya upendo ya kumtakia maisha marefu na ufanisi mkubwa wa kazi ya kuijenga Tanzania hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini TIA? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta fedha za kujenga chuo cha TIA wilaya ya Misungwi ambacho hakikuwepo. Kwa sasa tuna majengo mazuri, lakini ameenda mbali zaidi, ameleta fedha za kutosha kwa ajili ya kujenga hosteli za kuishi wanafunzi chuoni. Kwa nini wanajenga hosteli? Ili kupunguza ile adha ya vijana wanaotoka kwenye familia za hali ya kawaida sana, familia masikini, kutangatanga kwenye nyumba za kupanga na kupunguza gharama za elimu ili wasome wakiwa wamerelax, wasome wakiwa wametulia. Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya kujenga hosteli ya wanafunzi wasiopungua 2000 watakaoishi ndani ya chuo, wakisoma wakiwa ndani ya chuo, wanasoma ndani ya chuo, wanalala ndani ya chuo, huduma zote za msingi watazipata wakiwa ndani ya chuo. Nani kama Mama Samia? Nasema hakuna kama Mama Samia kwa sababu amekuwa ni mama tofauti na uongozi, amekuwa mlezi, amekuwa ni mama anayetazama mbali. Leo vijana wa Kitanzania wanakuwa na uhakika na kusoma kwa sababu wanakuwa na uhakika na mahali pa kulala, wanakuwa na uhakika mahali pa kuishi. Hii inasaidia kupunguza changamoto hasa kwa watoto wa kike wanapokwenda kupanga nyumba za mtaani, usalama wao unakuwa mdogo na maisha yao yanakuwa ya wasiwasi. Kwa kuwa Mama Samia ameona kuna umuhimu wa kuleta fedha kwa ajili ya kujenga hosteli kwenye chuo cha TIA, na sio Misungwi tu, kuna Singida, kuna Mbeya, lakini kuna fedha zimepelekwa Kigoma, zitajenga hosteli kwa ajili ya wanafunzi wote wa Kitanzania wanaosoma vyuo.
Majina yangu naitwa Wildon Timotheo Kajuna, ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha uhasibu kampasi ya Mwanza. Kwa kweli leo imekuwa ni siku nzuri, siku yenye baraka, lakini pia kwetu sisi wanafunzi tumefurahishwa sana na tumeweza kuungana kwa pamoja na Watanzania wote ambao wameshiriki kwa pamoja kwa ajili ya kuandaa keki ya Mama Samia. Kwa kweli tumekata keki, tumefurahi, tunafurahi yale mema na makubwa anayoendelea kutufanyia Mama Samia. Nikiwa kama rais wa chuo, ni mengi ambayo ameyafanya mama kwa kweli. Tuna majengo mapya. Mimi wakati naingia kwenye serikali ya wanafunzi tulikuwa Buzuruga, ambao tulikuwa majengo ya kwanza machache, lakini pia tulikuwa tufurahii elimu kwa kweli. Lakini sasa hivi tupo chuo kizuri, majengo ni mengi na ni mazuri kwa kweli. Mradi wa hostel unaendelea, tunafurahi sana sana na tunasema kwa kweli kama vijana tuko pamoja kwa ajili ya kushirikiana kuhakikisha Mama Samia angalau anapata tena miaka mingine mitano kuendelea kutuongoza kama mama yetu, lakini pia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kupitia yeye tunaendelea kupata mambo mengi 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 na mazuri na tuna imani naye kwa kweli. Swala la hosteli ni changamoto mno kwa sababu ukija kuzingatia sasa hivi hosteli tulizonazo ni za mtaani, ni za watu binafsi, lakini pia hazitoshi. Hilo changamoto ya hosteli kutokutosha inapelekea watu waingie gharama kubwa sana wakiwa mtaani na kupanga vyumba vya mtaani. Lakini pia Mama Samia hiki anachokuja kukifanya cha hosteli ambazo tayari mradi umeshaanza hapa ni hosteli za kiume, hosteli za kike. Kwa kweli ninajivunia sana kuwa rais ambaye wakati huu Mama Samia amekuja kutupa hosteli kuondoa hii adha ya changamoto za makazi kwa wana TIA.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Chana, kwa cheo ni waziri mkuu tawi la TIA Mwanza. Leo ninao furaha kubwa sana kwanza kuelezea hisia zangu ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba furaha yangu kubwa ni namna anavyotuwezesha sisi wanafunzi wa vyuo hasa chuo cha TIA Mwanza. Tumepata nafasi ya kupata majengo mazuri, tumepata nafasi ya kupata fedha kwa ajili ya kupanua hosteli za wanafunzi, ambapo changamoto tuliokuwa nazo mwanzoni sasa naona zinaenda kutatulika vizuri. Mwanzoni tulikuwa tunasomea katika majengo ya kukodi ambayo ilikuwa eneo ya Buzuruga Mwanza, ambapo tulikuwa na changamoto kubwa, kelele ambazo mimi binafsi kelele ilikuwa ni changamoto sana kwangu. Nilikuwa siriziki ninavyokaa darasani, mziki unapigwa nje na mimi huku darasani Na msikiliza mwalimu bila concentration. Lakini sasa tumekuja hapa eneo kwa kweli tunajinafasi, wanafunzi wanapata maeneo makubwa ya kukaa kusoma na nini. Lakini pia mpaka sasa ninavyokueleza hivi kuna mradi wa hosteli mkubwa ambao tumeambiwa Mheshimiwa Rais ameshatuingizia fedha zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kutekeleza mradi. Ni furaha yetu kubwa sana sisi kama serikali ya wanafunzi, lakini pia wanafunzi wa chuo hiki cha TIA, naamini wanaokuja vizazi na vizazi wataendelea kuona matunda hizo hosteli. Changamoto wanafunzi wanaozipata mtaani tunakoishi, wanapata changamoto za kuibiwa, wanapata changamoto za kubakwa, wengine wanapata changamoto za fujo za hapa na pale. Wanafunzi wetu tumeshapokea kesi 2-3, wengine wanawekwa lock up na sungusungu, kumbe ni wanafunzi. Tunakuja kupata taarifa muda umeenda sana, tunaenda tunashughulikia, lakini tunaamini kwamba hiyo changamoto ya makazi ya hasa hosteli itatuokolea changamoto kubwa sana ambazo wanafunzi wanazipata huku, na itaongeza pia hata idadi ya wanafunzi katika chuo chetu, kwa sababu hamna mzazi hata mmoja ambaye anafurahi mtoto wake aje hapa alafu apate changamoto kwa sababu ya kukaa nje ya hosteli au kukosa makazi yake mazuri ya kukaa. Kwa hiyo ni furaha kubwa leo tumeazimisha siku ya mama kuzaliwa, Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan kuzaliwa kwake leo tarehe ambayo alizaliwa tarehe 27 tumefanya leo kwa sababu tulikuwa na ratiba ya mitihani siku ile, lakini leo tumefanya kwa kishindo. Kwa hiyo ni furaha yetu kubwa, tumekula keki ya pamoja. Tunamsihi sana serikali, lakini pia tunampongeza sana mama kwa jinsi anavyoendesha serikali yake na kila kitu. Sisi katika uongozi wake, sisi kama TIA na wanafunzi na jamii ya TIA hatuna doa na yeye, tunamshukuru, tunamwombea ili aweze kuwa na maisha marefu tena, aweze kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Asante sana.
Kwa majina naitwa Michael Victor, nasoma bachelor ya uhasibu mwaka wa 3. Lakini pia mimi ndiye katibu hamasa katika chuo cha uhasibu tawi la Pius Msekwa. Siku hii ya leo tumeweza kuandaa tukio kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia kwa kuweza kuongeza mwaka mmoja. Na pia tunaweza kumwombea mama yetu Mama Samia ambaye ni kiongozi wetu wa nchi, lakini pia ndo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tunaweza kumwombea aweze kuendelea zaidi katika majukumu yake. Lakini pia tunashukuru kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi kilichoisha ambacho tunaenda kutamatisha, kwa kuweza kutoa tulipokuwa kule majengo yalikuwa ni madogo, yalikuwa ni mafinyu, kelele chuo kilikuwa barabarani, na kuweza kutuleta huko katika mazingira ni makubwa, chuo ni kikubwa, tunajisomea vizuri, maeneo ya kutosha, library za kutosha, vitabu vya kutosha. Lakini pia tunaendelea kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake na Chama chetu cha Mapinduzi. Kuelekea kwa sasa hivi tunaweza kupata hostel ambayo inaweza kupunguza adha ambazo zinaendelea kujitokeza mtaani, watu wanakosa sehemu za kuishi kutokana na umbali, kutokana na chuo chetu. Lakini tunaendelea kushukuru serikali ambayo imeona kuweza kutuendelea kutuwekea hostel za ndani ya chuo. Mbali na hapo pia tunaweza kushukuru tumeweza kuongezewa walimu na vitendea kazi, kwa kule vilikuwa ni vichache, computer room, kompyuta zilikuwa hazitoshi, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi, kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kuongezewa vitabu, maeneo ni mazuri ya kujisomea. Tunamshukuru sana Dr. Samia, tunasema mitano tena. Asante sana.